Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 25 of Ramadan, mashallah. Inshallah, kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe na pia unaipatia video hii ni thumbs up. Kwa leo tulikuwa tunafanya rosti la nyama pamoja na wali maua, na hii ilikuwa ni nyama yetu. Tumeshaikatia katia kila kitu, tunasubiri ikauke kisha tuikarange. Na hii ilikuwa kuku ya spring roll, tulikuwa tunaikatakata tuibandike motoni. Na huu ni mchele tulikuwa tunauroweka. Huu ni mchele tutakaofanyia wali maua. Na hapa mwenyewe nishashambua viazi na viosha pia ni vibandike motoni. Sisi mwanzo tuanza vitu vya motoni motoni vote tunavibandika bandika vote, kisha ndo tukae kama vya kuungwa tuanze kuunga, kisha tunarejea tuchome. So viazi vilivyochemka tukavitilia masala ya katikati, na hapa tulikuwa tunachoma, na tulibaki na spring roll pamoja na sambusa pia nazo tukazichoma. Na kwa hapa mashallah nilikuwa niko nasafisha fruits huku nakatakata, kwa sababu tulikuwa tunafanya fruit salad. Fruit salad huwa ni nzuri sana kwenye iftari ama kwa wakati wa iftari, kwa sababu manufaa ya fruits sisi wenyewe tunayajua. Basi ni raha wakati ukifuturu na hii na fruit, una feel vizuri, and the next day una feel vizuri, inakuwa saumu yako yani unaisikia yani haichapi sana ama haikupigi sana. Fruit ni kitu kizuri sana mashallah, and very very healthy. Hapa kuna zaidi ya fruit 7 tumezichanganya kwa pamoja. Na hapa nishakata kata into cubes, sasa niko nachanganya changanya, alafu kwa mwisho nitakamulia machungwa. Na leo tulifanya mkate wa tambi, mashallah mkate wetu wa tambi mzuri huu. Na hapa tulikuwa tuko tunakatakata into slice. Jinsi ya kufanya mkate wa tambi sio ngumu kabisa. Uno mkate wa tambi unauchemsha pamoja na tui, unautilia iliki na sukari. Kama unapenda arki ya vanila unautilia arki ya vanila. Tambi zako zikishaiva unaziweka kwenye pan ama kwenye kisufuria, kisha unatia kwenye oven kwa dakika 20 mpaka 25, mkate wako unakuwa umeiva na unatokea vizuri kama hivi. Wangu naona wangu mashallah vile ulivyo. Very very nice mashallah. Na pia kama unapenda mazabibu zabibu ama njugu njugu pia unatupilia wakati unataka kutia kwenye oven. Ni mzuri wakati wa iftari huu mkate unaweza ukaulia kwa chai mashallah. Na hapa tulikuwa tuko tunafanya wali maua wetu. Huu ulikuwa ni wali maua mweupe, maanake wali maua kuna aina nyingi. Kuna wali maua wa njano na kuna wali maua mweupe. Huu ulikuwa ni wali maua mweupe. Mashallah tumeshauchemsha hapa, tuko tuna drain, alafu tunauregesha kwenye sufuria. Basi kisha tutautupilia dania kwa juu, tumwagilie na mafuta. Hapo nilikuwa namwagilia mafuta, naona hapa niko natupia dania. Kisha tutauregesha motoni kwa moto mdogo mdogo, tuufinike kwa at least dakika 10, wali wako unakuwa uko tayari. Kumbukeni wali huu tumeuchemsha mpaka umeiva, yani umeiva vizuri, umebakisha kiini tu peke yake. Na kwa leo vyakula vyetu tulikuwa na spring roll, sambusa na viazi vya masala ya katikati, na hizi snacks zetu tatu tulizotolea kwa ukwaju. Na kwa kitu cha sukari leo tulifanya tambi ama mkate wa tambi. Ndio huu mkate wetu mashallah. Ngoja niwatolee moja muweze kuona vile ulivyo. Naona mashallah. Na kwa main food yetu ndo tulikuwa na wali maua. Huu ndo wali maua wetu mashallah, umeshambuka shambuka, wali umetokea vizuri moja moja, na tulilia kwa roast la nyama. Na hili ndo roast lenyewe mashallah, unaona vile lilivyo, very nice mashallah. Na pia tulikuwa na salad. Hii salad tulilia na wali pamoja na wali maua pamoja na rojo lake ama pamoja na rosti lake. Na hii ndio ile fruit salad yetu mashallah. Na huwa sisi tunapenda wakati wa kula huwa tunanyunyizia na pepper kidogo. Na leo tulitamani keki, basi tulikuwa na passion cake mashallah.
Iftari yetu ya leo ilikuwa nzuri. Inshallah iftari yangu ya leo iwe menu yako ya kesho. Na kama kawaida leo tulikuwa na juice pamoja na chai. Karibuni na kama